Hujambo na karibu kwa kidokezo cha siri ya uimbaji. Jina langu naitwa Peterkin. Uimbaji ni taaluma, vile vile ni talanta ambayo tumetunukiwa naye Mwenyezi Mungu ili tuweze kumpa sifa na utukufu. Waimbaji wote wanafaa kuchukua tahadhari kutokana na mipango na majaribu yake shetani, manake nia yake ni kubadili nia ya waimbaji ili aweze kuwatumia katika hali ya kumpa sifa na utukufu. Wakati Lucifer alipokuwa mwanamuziki mkuu huko mbinguni, alitaka kuchukua mamlaka yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kukatokea vita baina ya malaika wake na malaika wake Mwenyezi Mungu, lakini yule Lucifer aliweza kushindwa na kuteremshwa chini. Hata baada ya shetani kushindwa huko mbinguni, inadhihirika wazi kwamba hajakubali, manake tunamwona akitia jitihada katika kuwanasa wale waimbaji ambao wamepewa talanta naye Mwenyezi Mungu ili waweze kumtumikia yeye na kumpa sifa na utukufu. Kunao wale waimbaji ambao wanaanza vizuri katika hali ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kisha baadaye shetani anawaingilia kupitia kwa njia tofauti tofauti ambazo tutaziangazia katika kipindi hiki, ambazo zinawafanya wale waimbaji kubadili nia na kuanza kumtumikia shetani mwenyewe. Waimbaji wengine bila kufahamu wamejipata wakimridhisha shetani, hivyo basi kufanya kinyume cha mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni vyema wakati unapoimba wimbo wowote ujiulize swali, unamtumikia nani? Mwanadamu, shetani au Mwenyezi Mungu?